54. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Nitarudia hiyo mstari wa 48 sababu ndio itakuwa key verse ama ndio itakuwa theme kwa ajili ya mahubiri ya saa hii. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Mstari wa 49, yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao akamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Mstari wa 54. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Tuongeze maandiko mengine, Yeremia 32, Yeremia 32 ule mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Baba, katika jina la Yesu, wacha hili neno likapata nafasi katika maisha ya hawa wapendwa. Bwana, ukalifuatilie na ukapate kulitimiza. Bwana, ukatende ishara na maajabu na miujiza ndani ya hawa wapendwa, ili wakaweze kuamini. Naomba Bwana ukanitumie tu kama chombo kwa ajili ya kuleta neno lako, bali wewe mwenyewe ukatufuatilia neno lako ili ukaweze kulitimiza. Bwana, badilisha maisha hawa wapendwa, ili wakaamini ya kwamba kuna Mungu. Bwana, wale ambao wamekungojea, Bwana, fungua mbingu zao ukawatendee sawasawa na neno lako, uwatendee sawasawa na matarajio ya mioyo zao. Bwana tenda, Bwana tenda, nitumie tu kama chombo kilicho tayari kutumika, bali sifa na utukufu kaweze kukurudia wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mahali ambapo nimesoma katika Yohana 4 ule mstari wa 48, Biblia inasema hivi: basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yesu alikuwa amechunguza mioyo za watu. Yesu alikuwa amechunguza mioyo zetu na akajua kwamba kama hatutaona ishara, hatutaona maajabu, hatutaamini. Akasema ya kwamba hawa watu wasipoona ishara na maajabu hawataweza kuamini. Alikuwa anazungumzia kuhusu ule kiongozi ambaye alikuwa ameenda kwa Yesu kwa sababu mtoto wake alikuwa mgonjwa, mtoto wake alikuwa katika hali ya kufa. Akasema, Yesu, naomba ende pamoja nami uweze kuombea mtoto wangu ili akaweze kupona. Huyo alifahamu ya kwamba kama hataenda kwa Yesu mtoto wake atakufa, sababu alikuwa mgonjwa, naye alihitaji uponyaji. Alihitaji uponyaji kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo alihitaji muujiza ufanyike kwa ajili ya uponyaji. Alihitaji ishara ifanyike ya kwamba muujiza umefanyika, na ishara kufanyika ilikuwa ya kwamba Ule mtoto aweze kupokea uponyaji. Mara nyingi sana tuko na wagonjwa, wengine tuko na wagonjwa nyumbani kwetu, tuko na ndugu na jamaa ambao ni wagonjwa, tuko na watu in the society ambao ni wagonjwa. Tunaomba Mungu kila siku tukisema kwamba atende muujiza, lakini ule mgonjwa anapoamka katika kile kitanda, hiyo ndio sign ya kwamba muujiza umefanyika, na tunakuwa na jambo kwa ajili ya kushukuru Mungu, tunakuwa na jambo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Ule akida alimpenda sana mtoto wake na hakutaka mtoto akufe, ndiposa akaenda kwa Yesu akasema, Bwana, naomba tuende na wewe. Bwana, naomba uende uombee mtoto wangu ili ya kwamba mtoto wangu asikufe, mtoto wangu apate kuishi tena. Mstari wa 50. Wakati ule akida alienda kwa Yesu akilia, alipoenda kwa Yesu akiomba, Yesu alimwambia, enenda, mtoto wako yu hai. Na kwa ajili ya ule akida aliamini, saa ile ile ule mtoto aliweza kupokea uhai, ule mtoto aliweza kupona. Saa ile ile aliweza kupona, kwa sababu Yesu aliposema alifuatilia neno lake ili likaweza kufanya kazi katika maisha ya ule akida. Katika maisha yetu tunayoishi, tunaishi na tunatamani sana kuona maajabu, tunatamani sana kuona miujiza, tunatamani sana kuona mambo makuu ambayo hata tumesoma katika neno la Bwana. Tunatamani sana mambo makuu ifanyike katika maisha yetu, kwa sababu unapoona ishara na maajabu, hiyo itakusaidia kuelewa ya kwamba kuna Mungu, itakusaidia kuelewa ya kwamba kuna nguvu zinazofanya miujiza, itakusaidia kuelewa ya kwamba kuna nguvu za kiungu, kwa sababu ishara ambazo zitafanyika zinaleta mabadiliko katika maisha yetu, zinaleta mabadiliko katika mahitaji, zinaleta mabadiliko. Mimi nahitaji hizi ishara na maajabu zifanyike katika maisha yangu. Nahitaji hizo ishara na maajabu zifanyike katika huduma. Nahitaji ishara na maajabu zifanyike katika maisha yenu, ili ya kwamba Mungu aweze kukutana na mahitaji yetu, ili ya kwamba Mungu aweze kuwainua. Je, ishara na maajabu ni nini? Hii ni zile events ambazo zinatokea baada tu ya muujiza kufanyika, baada tu ya Mungu kufanya kazi yake katika nguvu na uwezo, ishara na miujiza zinatokea, ishara na miujiza zinaonekana, na hizi ishara na miujiza zimetengenezwa ili ya kwamba zituonyeshe jinsi Mungu alivyo na zituonyeshe makusudio ya Mungu katika maisha yetu. Hizi ishara na miujiza zinaonyesha uwezo wa kiungu ambao haupatikani mahali pengine pote, na hii uwezo wa kiungu zinatuelekeza kwa Mungu ili ya kwamba tujue ya kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kulikuwa na kijana fulani kule Scotland. Scotland ni wale watu ambao wameleta injili katika Afrika. Walipokuwa wanataka wainjilisti wakuja Afrika kuhubiri, yeye alikuwa amejifunza akawa ni daktari. Kwa hiyo akataka akuje Afrika kama daktari, na akija kama daktari alikuja kama anahubiri. Alipokuja Afrika akaingia very interior area za Afrika. Alipokuwa katika zile interior Africa, akawa anahubiri Injili, akawa anahubiri habari njema, akawa anahubiri Biblia. Ule kiongozi wa hiyo area ama ule chief ama yule traditional chief wa hiyo area hakufurahia, kwa sababu alikuwa anafundisha watu kuacha njia mbaya na kwa ajili ya kufuata njia iliyo mzuri. Ule traditional chief akatuma ujumbe ya kwamba jioni hii ya leo nitakuja kukupiga, nitakuja kukuua mahali ambapo ulipo. Ule missionary aliposoma hiyo ujumbe ya kwamba jioni hiyo hiyo atavamiwa, jioni hiyo hiyo Ule chief anakuja kumpiga ili ya kwamba aweze kumwangamiza. Alistuka sana, alivunjika moyo sana, na akaenda mbele za Bwana akaomba ombi la uchungu sana, akaomba ombi kama la mtu ambaye anakata tamaa. Akasema hivi: E Mungu, tazama, nimefanya kazi kwa uaminifu. E Mungu, nimefanya kazi kwa uaminifu, nimehubiri injili iliyo sawa, nimeguza watu, nimebadilisha watu. E Mungu, nimefanya kazi kwa uaminifu. Jinsi mara nyingi tunasema tumefanya kazi kwa uaminifu, jinsi wewe unaweza sema umefanya kazi kwa uaminifu. Ule missionary alisema, oh Lord, nimefanya kazi kwa uaminifu, tafadhali uweze kunilinda, tafadhali uweze kunikinga. Kwa sababu unapopewa vitisho za kufa, kama hautachukua hatua, bila shaka unaweza ukajipata umekufa. Kwa hivyo unapopata vitisho, kwa sababu maneno yako na nguvu, maneno yanatembea, maneno yanaishi, maneno yako na uwezo wa kupeana uhai na pia kuna na uwezo wa kuua. Alipopata hizo habari ya kwamba atauawa siku hiyo hiyo, alienda mbele za Bwana akasema, Bwana, nimefanya kazi kwa uaminifu, tafadhali naomba ukaweze kunilinda, naomba ukaweze kunitunza, naomba Bwana ukaweze kunikinga, naomba ukaweze kunisaidia. Na akakabidhi mbele za Bwana. Alipokabidhi mbele za Bwana, yeye akalala, akaendelea na shughuli zake. Ilipofika usiku, ule chifu pamoja na watu ambao walikuwa wamejipanga wanakuja kuua ule mishonari, walipokuja katika compound mahali huyo mishonari alipokuwa anakaa, Mungu akafanya macho yao yakaona warriors 39, watu ambao walikuwa jana wakiwa wana protect wale wapendwa, wakiwa wana protect wale mishonari, ili ya kwamba ule chief asiweze kuwaua. Mungu alisababisha the giants kuzunguka wale mishonari. Hiyo hiyo usiku, hiyo hiyo jioni, Mungu alisababisha giants, alisababisha wale waweze kulindwa. Na baadaye hiyo chief alipokuja akashindwa kufikia ule mishonari, alirudi akaenda. Na baadaye huyu mishonari akaendelea kuhubiri, na alipoendelea kuhubiri ile injili yake ikaguza hata ule chief, naye pia akaja akaokoka. Na alipookoka huyo mishonari akamuuliza, je, mbona siku ile ulisema kwamba unakuja kutuua, mbona haukuja kutuua? Ule chifu akasema, hakika tulikuja, lakini tulipofika katika compound yenu tulipata majani, tulipata warrior, tulipata watu wamewazingira, watu ambao hatujaiwaona, watu ambao hata si wa area yetu. Hao watu hatujui walikuwa wametoka wapi, walikuwa wamewazingira. Kwa hivyo walituzuia kwa ajili ya kuweza kuwafikia. Baadaye huyo misionari aliporudi kule Scotland akashuhudia kanisani ya kwamba tulikuwa tuuawe, lakini tukaomba Mungu, na tulipoomba Mungu, Mungu alituma ulinzi. Alipotoa hiyo ushuhuda, wale ambao wenye ile missionary wakauliza ilikuwa tarehe gani? Akasema walipoenda kuangalia katika dari wakapata ya kwamba kulikuwa na watu 39 ambao walikuwa wanaomba kwa ajili ya ule missionary. Kwa hivyo, kwa sababu watu walikuwa wamesimama katika pengo kwa ajili ya kuomba, kwa sababu watu walijitoa kwa ajili ya kuomba, Mungu alifanya ishara na maajabu na akaweza kuhifadhi maisha ya wale mishonari. Mungu alifanya mambo makuu, alifanya mambo ambayo haiwezekani, haieleweki kihivi hivi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale misionari hawakuweza kuuawa. Alitenda ishara ya kwamba ule chief alipoenda kuwataki wale watu, aliona watu wakuu Aliona majani kama ana provide protection, kama ana provide security, kama ana provide wale watu na hawakuweza kuwafikia. Kwa hivyo ili ya kwamba miujiza ifanyike, lazima pawe na ishara na maajabu. Palikuwa na ishara ya jana na muujiza ukafanyika kwa ajili ya preserve the life of those missionary. Na tunashukuru Mungu kwa sababu walikuwa wanahubiri habari njema, walikuwa wanaendesha habari njema, walikuwa wanasimama katika pengo, walikuwa wanahubiri neno la Bwana, walikuwa wanasimama katika nafasi yao, walikuwa wanasimama ili ya kwamba neno la Bwana likaweze kuhubiriwa. Siku hii ya leo tutaenda kuomba, lakini nataka kuhakikishia kwamba Mungu ataenda kusikia maombi yako na ataenda kutenda miujiza katika maisha yako na ataenda kutenda mambo makuu katika maisha yako. Sasa kwa nini tuombe? Mbona tuombe? Mbona tuombe? Ili miujiza ifanyike tunahitaji kuomba, lakini tena swali ni kwamba mbona tuombe? Marko 16 ule mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao watakao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mstari wa 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anataka kuondoka kurudi mbinguni. Alisema ya kwamba tutakapohubiri neno lake, neno hili litafuatana na ishara na maajabu, litafuatana na miujiza. Kwa hivyo tunapohubiri, tunahubiri ili ya kwamba miujiza ifanyike, tunahubiri ili ya kwamba ishara zifanyike, tunahubiri ili ya kwamba Mungu atende kazi yake, tunahubiri ya kwamba Mungu atende mambo makuu katika maisha yetu. Yesu alitupa uwezo na mamlaka kwa ajili ya kuhubiri. Yesu alitupa uwezo na mamlaka kwa ajili ya kuhubiri, na kwa sababu ametuhubiri, tunahubiri. Miujiza, ishara na maajabu zinafuatana na hii mahubiri ambayo tunahubiri. Katika Yeremia 33:3 nasema hivi: niite nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makuu msiyoyafahamu. Huyo Mungu mwenyewe anayesema tumuite, anasema ya kwamba tumuite, tumuombe, naye ataitika, tumtafute naye atapatikana, kwa sababu tukimwita ataitika. Tukimwomba Mungu anasikia maombi yetu na anatenda mambo makuu sana. Mungu anataka kufanya, lakini atafanya tu kama tutamuita, atafanya tu kama tutamkimbilia, afanya tu kama tutapeleka haja zetu kwake. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi, anaweza yote, lakini anataka tumuite. Unapomuita Mungu, unapomuita huyu Yesu, yeye anaitika. Unapotafuta uso wake anapatikana. Oh, napenda huyu Mungu kwa sababu ukimwita anaitika. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi hilo jambo ni kuu namna gani, haijalishi ya kwamba ni nani anayekutafuta kukumaliza, haijalishi maadui yako na kina nani. Unapomwita anaitika, na anapoitika na kuonyesha mambo makuu, mambo anatenda mambo ya ajabu ambayo hata huwezi kuifahamu. Siku hii ya leo, dada yangu, ndugu yangu, mwite huyu Yesu, mwite huyu Mungu, kwa sababu Itika. Na je, kuna jambo lolote ngumu ambalo Mungu hawezi kufanya? Je, kuna jambo lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kufanya? Mungu anaposema tumuite, anatuitikia. Hiyo is enough assurance ya kwamba hakika maombi yetu si ya bure. Hii is enough assurance ya kwamba tukiwa na imani na tuombe, Mungu atatenda. Unapoamini ya kwamba ukiomba Mungu atatenda, na kuhakikishia ndugu yangu, dada yangu, Mungu atatenda. Mara nyingi Mungu anakosa kutenda sababu hatuna imani, tunakuwa na doubt, tunakuwa na shaka, tunakuwa na kutoamini, tunakuwa hatuna msimamo. Na unapoenda kuomba, maombi yanapokosa kutimika, makosa yanakuwa ni yako. Je, nini kusudi la maombi? Number one, maombi ni njia moja ya kumwabudu Mungu. Tunapoomba tunakuwa tunamwabudu Mungu. Maombi ni ile njia ya kuweza kutambua ukuu na uwezo wa Mungu wa kiungu. Ni kutambua Mungu ni mkuu, ni kutambua Mungu anahitajika, anayefaa kuabudiwa, ni kutambua ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya miujiza. Tunapoenda mbele za Bwana kuomba, it's opportunity to worship God. Unapoenda mbele za Bwana ukiomba, ni nafasi ambayo unamwabudu Bwana, ni nafasi ambayo unainua jina lake, ni nafasi ambayo unasurrender ili ya kwamba akaweze kufanya kazi yake katika maisha yako. Tunapoenda mbele za Bwana tukimwabudu na kumsifu, mioyo zetu zinafurahia. Tunapoenda mbele za Bwana na kumsifu na kumwabudu, tunaliinua jina lake, na hiyo ndio sababu ya kuomba. Maombi ni njia ambayo tunamwabudu Bwana nayo na kutambua ukuu wake wa kiungu, kutambua ukuu wake, kutambua yale mambo ambayo Mungu anaweza kufanya. Maombi ni njia ambayo tunazungumza na Mungu. It's only through the prayer tunaongea na Mungu. Ni kupitia tu maombi tunaongea na Mungu, na tunapoongea na Mungu kupitia maombi, Mungu anasikia na Mungu anajibu maombi. Kusudi la kuomba ni ile ambayo tunaabudu Mungu, tunamwabudu Mungu katika maombi, tunamsifu Mungu katika maombi, tunatangaza ukuu wake na uwezo kupitia maombi. Ndiposa Zaburi 95 mstari wa 6 na 8, mstari wa 6 hadi 8, Biblia inasema hivi: O, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Musa jangwani. Mungu anatuita ya kwamba tuweze kumwabudu huyu Mungu, na njia ambayo tunaweza kumwabudia huyu Mungu, tunaabudu Mungu katika hali ya maombi. Tunapoenda mbele za Bwana na kuomba, ni njia ambayo tunaenda mbele za Bwana tukimwabudu, na chakula cha Mungu ni sisi kumwabudu. Tunapomwabudu Mungu tunafanya Mungu anafurahia. Tunapomwabudu Mungu tunafanya Mungu anafurahia. Je, ni kusudi gani la maombi? Tunapoomba ni njia ambayo tunapatia Mungu shukrani. Thanksgiving is the purpose of the prayer. Tutakapoenda kuomba Bwana, unapomwabudu katika maombi yako weka shukrani. Usikose kuweka shukrani katika maombi yako. Katika maombi yako weka shukrani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Shukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo amefanya katika maisha yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo Mungu amekufanyia. Shukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Shukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Shukuru Mungu kwa ajili ya hewa. Shukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo, kwa sababu unapomshukuru Bwana ni njia moja ambayo unamuomba. Unapoomba inakuwa katika ile hali ya kuomba, unamshukuru Bwana na kuliinua jina lake. Tangaza ukuu wake na uzuri wake, tangaza maajabu yake, kwa sababu yeye ni Mungu anayepeana uhai. Shukuru kwa kila jambo, tambua ukuu wake wa kiungu, tambua kibali chake. Shukuru Mungu kwa miujiza na maajabu ambaye Bwana anatufanyia. Unapoenda mbele za Bwana katika maombi, ni wakati wa kushukuru.
Wakati wa kushukuru Bwana, wakati wa kusema asanti, wakati wa kuinua jina lake. Ndipo mwandishi wa Zaburi katika Zaburi 100 hadi mstari wa kwanza hadi wa tano akaisema hivi: mfanyie Bwana shangwe duniani mote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Unapoingia katika hemani mwa Bwana, unapoingia katika kanisa la Bwana, unapoingia pale mahali mmetenga kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kushukuru Bwana. Unapoenda kuomba, maombi ni njia moja ya kushukuru Bwana, ya kutambua kuna uwezo wake, kushukuru kwa ajili ya yale amekutendea na kushukuru pia kwa ajili ya yale ambayo hajatenda, kwa sababu unaposhukuru ni kama unakubali ya kwamba hiyo jambo ishatendeka. Je, nini kusudi la maombi? Point number 3, kwa ajili ya kutoba. Tunapoenda katika maombi, tunaenda tukitubu dhambi zetu. Unaeleza Mungu makosa yako, unamweleza udhaifu wako na unamuomba aweze kukusamea. Unaomba rehema zake, na unapoomba rehema zake, yeye ni mwaminifu, atasikia na atatenda. Kwa hivyo kusudi la maombi, point number 3, ni kwa sababu ya toba. The purpose of prayer is for us to repent our sin and wrongdoing. Ukubali makosa yako na uweze kuachana na makosa yako, kwa sababu ukifanya hivyo Mungu atakupa rehema, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamea. Kwa sababu kutubu ni ile hali ya kuregret, ile hali ya kusikia kwamba ulifanya kitu makosa, ile hali ya kusikia kwamba you are wrong, unarudi katika hali yako ya kawaida na kutambua ya kwamba ulifanya makosa. Kutubu ni ile hali ambapo unauliza Mungu akusamehe, ni ile hali ambapo unatambua makosa yako. Na sababu kuu ya maombi inatupa nafasi kwenda mbele za Bwana, na tunapoenda mbele za Bwana tunaenda tukiwa tunatubu, tunaenda kama tunatubu, tunaenda tukiomba msamaha, na sababu yeye ni Baba mwema anapata kutusamehe, kwa sababu yeye ni Mungu aliye mzuri anapata kutusamea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, makusudi gani ya maombi? What is the purpose of prayer? Number 4, kupeana dua. Hii petition, kuomba dua, kuomba kile ambacho unataka, kuambia Mungu kile unataka akutendee. Mara nyingi tunakimbilia kuomba tu Mungu kile tunataka atutendee. Hatupatii Mungu nafasi ya kumwabudu, hatupatii Mungu nafasi ya kushukuru, hatupatii Mungu hata nafasi ya kutubu makosa yetu. Lakini ili ya kwamba Mungu atende, ili ya kwamba Mungu asikie our petition, tunapeleka petition zetu kwa Mungu katika hali ya maombi. Unapoenda mbele za Bwana ukiomba, bila shaka Mungu atasikia maombi yako. Katika Mathayo 7:7 na 8, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ni kuomba peke yake Mungu atasikia maombi yako. Ni kupitia kuomba peke yake utabisha na utapata kufunguliwa. It's only through the prayer utagonga mlango na utaweza kufunguliwa. Unapoenda mbele za Bwana kama unaomba, unapoenda mbele za Bwana katika maombi, hiyo ni kitendo cha kuonyesha kwamba unabisha, ni kitendo cha kuonyesha kwamba unataka Mungu akutendee jambo. Kulikuwa na mama fulani katika mji fulani. Ule mama alikuwa na shida na shamba lake, alikuwa na kesi na shamba lake. Akaita wazee ili ya kwamba hajasikia ile kesi naweze kuamua. Lakini kulikuwa na ule kiongozi ama mfalme ambaye alikuwa yeye atambui Mungu, yeye alikuwa atambui wanadamu, alikuwa heshimu wanadamu na pia alikuwa heshimu Mungu. Kwa hivyo kila wakati huyu mama alipokuwa akienda kwake ili ya kwamba kesi yake ifanyiwe maamuzi, ule judge mkatili alikuwa anakataa kumsikiza. Ule mama akaenda mwaka nenda mwaka rudi, kila wakati akawa anaenda kwake, akawa anamsumbua sumbua huyu mfalme. Hata akiwa na wageni anaambiwa kuna mama pale kwa geti. Anapouliza mama gani, anaambiwa ni yule mama ambaye kuna kesi ya shamba, anataka ya kwamba uamue kesi yake. Ule jaji ambaye alikuwa mkatili alipoona kwamba ule mama anamsumbua, alipoona ule mama kila wakati anaenda kwake akitaka mtendee haki, naye alikuwa anasema ya kwamba hadhamini watu wala hajui Mungu, lakini akasema kwa sababu huyu mama ananisumbua, wacha nikampa haki yake ili aweze kuniondokea. Na kwa sababu alipersist kwenda pale kuuliza haki yake, aliweza kupewa haki yake. Hata wewe siku hii ya leo unapopersist katika hali ya maombi, unapopersist kutafuta kile ambacho unataka, bila shaka Mungu atakupa. Mara nyingi tumepoteza vitu kwa ajili ya kukata tamaa, lakini haufai kukata tamaa. Unahitajika uweze ku keep on pushing. Unastahili kuendelea kusukuma, unastahili kuendelea kuomba, unastahili kuendelea kubisha ili ya kwamba Mungu asikie na Mungu akutendee. Na kama jaji mdhalimu anaweza fanya hivyo, je, na sisi ambao ni wateule wa Mungu, Mungu atafanya vipi? Sisi ambao tunaitanishwa na jina la Mungu, je, Mungu atatufanya vipi? Je, pia Mungu anaweza akatufanya tukawa na muda tukawa watu wa kulialia kama hivyo? Hapana. Sisi kwa sababu tunaitanishwa na Mungu, sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, tunapoenda mbele za Bwana, kwa sababu Baba yetu ni Baba aliye mzuri, yeye atasikia maombi yetu na yeye atapata kuyajibu. Atasikia maombi yetu na atapata kutufanyia. Maombi ni njia ambayo tunatumia kuzungumza na Mungu. Katika maombi yetu tunafanya haja zetu zinajulikana kwa Mungu. Katika maombi tunasarenda mbele za Bwana. Katika maombi tunafanya Mungu ajue kile tunachohitaji, na kupitia maombi bila shaka Mungu anajibu maombi yetu. Kila mtu angependa kuona ishara na miujiza, hata mimi nataka kuona ishara na maajabu, kwa sababu unapoona ishara na maajabu ndipo utaweza kuamini. Yesu akasema watu hawa wanataka waone ishara na miujiza. Watu hawa wanataka waone ishara na maajabu ndipo waweze kuamini. Je, kuna jambo lililo ngumu ambalo Yesu hawezi fanya? Yesu anasema ya kwamba tulete yale ambayo tumeshindwa ili aweze kujionyesha jinsi alivyo na uwezo, jinsi alivyo na uwezo, kwa sababu tunapoleta yale ambayo tumeshindwa, ile hali yako ambayo unaona ni ngumu, zile challenge ambazo unaona ni ngumu, hizo ndio Yesu anataka tumletee, na tutakapomletea ataweza kusuluhisha zile challenges, ataweza kusuluhisha yale matatizo. Na njia tu ya kumpelekea huyu Yesu zile challenges ni kupitia maombi. Dada zangu, ndugu zangu, tuweze kuomba kila siku, tuombe pasipo kukoma, tutafute uso wa Bwana pasipo kukoma, kwa sababu tukiomba pasipo kukoma, Mungu atasikia na Mungu atajibu maombi yetu. Palikuwa na mama mmoja ambaye aliolewa. Alipoolewa wakawa kuna familia nzuri na bwana wake, na Mungu hakuwajalia kupata watoto, lakini huyu mama alizidi kushikilia kanisa, alizidi kushikilia neno la Mungu, alizidi kuomba, alizidi kutafuta uso wa Bwana. Na siku moja baada ya miaka 20 katika ndoa, Mungu akamkumbuka. Mungu baadaye alirudi kumkumbuka kwa sababu huyu mama alikuwa anaomba. Huyu mama hakukubali kukatishwa tamaa. Alisema hata kama ninaweza kufa kama sina mtoto, lakini sitamwacha Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alipata kumkumbuka. Na alipopata mimba ya wale ya mtoto, Mungu akamjalia ikawa kuna mimba ya watoto wanne. Alipoenda kwa daktari, daktari akamwambia venye kupo siku ile ambapo hao watoto watazaliwa inaonekana ni wadogo sana, itabidi waweke katika incubator. Sasa daktari akawa anamuuliza, je, naona maisha yenu nyinyi ni watu ambao hamna uwezo wa kifedha, nyinyi ni watu ambao ni maskini, hawa watoto wakiwa katika incubator, nani ataweza kulipa ile bili? Ule dada akamwambia daktari, Mungu atatake control, kwa sababu yeye alikuwa amemwamini Mungu, akajua kwamba kwa sababu Mungu ndiye amempa wale watoto, pia atashughulika kuhakikisha kwamba wale watoto wanakuwa sawa. Na huyo daktari alikuwa yule daktari ambaye hajaokoka. Unapoenda hospitali, hospitali zinaandika kila aina ya mtu, maadamu tu ako na ujuzi ama utaalamu. Kuna wale ambao wamemjua Bwana na kuna wengine hawamjui Bwana, lakini ni madaktari watakuhudumia. Yule mama alipojifungua, Mungu akamsaidia akajifungua vizuri. Siku ya kwanza ikapita, watoto wakawa wako sawa. Siku ya pili daktari akapeana ripoti ya kwamba hawa watoto tunaona jinsi walivyo, hatutaweza kuwaweka katika incubator. Na daktari alipoona ya kwamba ishara ya wale watoto wamezaliwa na wamekosa kuwekwa katika incubator, aliweza kusema hakika haya yalikuwa ni maombi. Mungu alitenda ishara ili ya kwamba yule daktari ambaye alikuwa si mwaminifu, si mwamini, daktari ambaye alikuwa hajaokoka, daktari ambaye alikuwa hajui Mungu, daktari ambaye alikuwa hajui Yesu, daktari ambaye hajui ya kwamba Mungu apo, daktari ambaye alikuwa hajui ya kwamba kama kuna miujiza na maajabu, kupitia ile ishara ambayo ilifanyika, aliweza kuamini ya kwamba haya ni maombi. Wacha siku hii ya leo ile challenge ambayo unayopitia Mungu akaweza kuitatua, na Mungu atakapoitatua ikaweza kuwa ndio ishara ya kueleza ya kwamba hakika ni Mungu ametenda. Wacha zile shida ambazo uko nazo zinapotatuliwa, watu wasema ya kwamba ni Mungu ametenda. Watu wanapoona uponyaji wakasema huo uponyaji ishara yake ni kwamba ni Mungu ametenda. Watu wanapofaulu, watu wakamsifu Bwana, watu wakaone Bwana katika kufaulu kwako, watu wakaone Bwana katika kufaulu kwako, ili waweze kumshukuru na kumsifu huyu Bwana. Mimi ninapenda miujiza, mimi nataka miujiza, mimi nataka miujiza, nataka muujiza ndani ya maisha yangu, nataka muujiza karibu na mimi, nataka muujiza hata ipitie kwangu kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ishara ni muujiza, zinaonyesha ukuu na uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, kuna jambo lolote lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Je, ni nini kile ambacho unaona ya kwamba hakiwezekani? Je, kuna jambo lolote lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kufanya? Tunaenda kuomba saa hizi, lakini kabla tujaanza kuomba, tutakuwa na prayer point kwa ajili ya maombi. Lakini wacha tusome neno la Bwana kutoka Yeremia 1 ule mstari wa 11 na 12, kwa sababu tayari tumejiandaa kwa ajili ya miujiza kufanyika katika maisha yetu. Tayari tunataka ishara na maajabu ifanyike. Sasa hivi tunataka Mungu atende miujiza. Tunataka tuombe Mungu na tuamini ya kwamba atakapomuomba Mungu anaenda kutenda. Tumekuwa na wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kuabudu. Tumekuwa na wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kujenga imani yetu. Tumekuwa na wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kusoma neno lake. Tumekuwa na wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kusifu, na pia tumekuwa na wakati wa kujiandaa kujua kwamba Mungu anatenda miujiza ili watu waweze kuamini. Na tunaposoma katika Yeremia 1 11 na ule mstari wa 12 inasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Nilipokuwa nikifundisha kuhusu ya kwamba neno ambalo utatamka litakuwa linakuandaa kwa ajili ya kupata muujiza wako, maandiko hapa inasema ya kwamba Mungu anafuatilia neno lake. Kwa sababu Mungu amesema atatuponya, Mungu atafuatilia neno lake na atapata kutupona. Kwa sababu amesema atatubariki, Mungu atafuatilia neno lake na atapata kutubariki. Mungu hataruhusu neno lake liweze kwenda bure, bali ataweza kulifuatilia, na atakapolifuatilia atapata kulitimiza. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana inaliangalia neno langu ili nilitimize. Utakapo quote maandiko, utakapo quote neno la Bwana, utakuwa umepatia Mungu nafasi kwa ajili ya kufuatilia neno lake. Utakuwa umepatia nafasi kwa ajili ya kufuatilia neno lake, na atakapofuatilia neno lake ataweza kukutendea muujiza, ataweza kukutendea kile ambacho unataka. Saa zingine unakosa kupata kwa sababu hakuna hata neno hata moja ambalo unaenda mbele za Bwana na kudai. Ndiposa tunashukuru siku hizi za leo, unaweza kuwa hata labda hauna simu, hauna Biblia, lakini kuna Biblia katika simu. Labda wewe mwenyewe unaweza kuwa hata kwako hauna Biblia, lakini huwezi kukosa kupata jirani ambaye ako na Biblia. Na tunapohubiri unaweza kuwa unaandika hizo mistari ili ya kwamba at your own time unaweza kwa quote hizo mistari za Biblia na ukazisoma na ukatumia ile ikawa basis kwa ajili ya wewe kudai muujiza wako. Na ninakuhakikishia kwamba jinsi maandiko yanasema mahali hapa, Bwana anafuatilia neno lake. Utakapoenda mbele za Bwana ukiquote maandiko, utakapoenda mbele za Bwana ukiquote scripture, Bwana atafuatilia neno lake. Bwana atafuatilia neno lake, na kwa sababu atafuatilia neno lake atalitimiza katika maisha yako. Nashukuru kwa ajili ya huyu Bwana, nashukuru kwa ajili ya huyu Mungu kwa sababu anafuatilia neno lake. Unaposoma neno la Mungu si bure, unapoamua kumfuata si bure, unapoamua kutembea na Yesu si bure, unakuwa umejiandaa kwa ajili ya muujiza. Na wakati wa muujiza unapofika, unapolikoti neno lake, unaposimama katika neno lake, unaposimama katika promises zake, Bwana atakutendea muujiza. Bwana atakutana na wewe. Bwana atakutendea muujiza. Prayer number one, tunaenda kuomba Bwana ili ya kwamba miujiza na maajabu ambazo zimejificha Bwana akafungue, akaweza kuzitenda na zikaweza kuonekana. Bwana akaachilia zile miujiza ambazo anataka kufanya katika maisha yetu, yale mambo ambayo yamejificha katika maisha yako, na Bwana akitenda itakuwa ni muujiza. Hiyo itakuwa prayer point number one. Tuombe Mungu aweze kutenda muujiza katika maisha yetu, aweze kutenda miujiza zile ambazo zimejificha, mambo ambayo yamejificha, mambo ambayo haujui, Bwana akatende muujiza. Tunaposema mambo ambayo hayajifichi, siku moja, ijapokuwa ni sad story, nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa msichana anafanya kwa ofisi fulani ya rafiki yangu kule Nairobi. Yule msichana alikuwa tu ako mzima, alikuwa hajui kama yeye ni mgonjwa, alikuwa tu ako mzima. Lakini siku moja tu alipokuwa akitembea akajikwaa na mguu ukafanya nini? Ukavunjika. Alipoenda hospitali kumpima, wakapata ya kwamba kumbe alikuwa na kansa. Kuna kitu kilikuwa kimejificha katika maisha yake. Kuna kitu ambacho kwa kinatakana kijulikane. Kwa hivyo opportunity ya ile kitu kujulikana ndio tu ilikuwa inangojewa. Ijapokuwa Si habari nzuri, lakini kilikuwa kitu ambacho kimejificha. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ilijulikana, aliweza kupata matibabu. Alikuwa msichana mdogo ambaye hata alikuwa hajaolewa, lakini nashukuru Mungu alikuja akapona. Na alipopona hata baadaye alirudi akaolewa, na sasa hivi ako na familia yake. Tuombe Bwana ili ya kwamba mambo ambayo yamejificha Mungu atende ishara ili ya kwamba tuweze kuyajua, sababu tukishajua tutajua jinsi ya kuweza kuyahandle. Tukishajua tutajua jinsi tunaweza kuyahandle. Ule msichana ambaye nimeongea tu habari zake sasa hivi, alipojua kwamba kuna hiyo ugonjwa wa kansa, alianza matibabu, na kwa sababu alianza kwa mapema, wakati unaofaa, aliweza kupona na maisha yake ikaendelea vizuri. Mungu aliweza kumwonyesha ishara ya kwamba kuna hii shida, na pia Mungu akamfanyia muujiza kwa ajili ya uponyaji. Kwa hivyo Mungu yupo na Mungu anatenda mambo makuu. Mungu yupo na Mungu anatenda mambo makuu. Mungu ako tayari. Mungu ni wa miujiza. Maisha yetu ni muujiza. Kila kitu tunafanya ni muujiza. Kwa hivyo tumwombe huyu Mungu ili ya kwamba aweze kutenda miujiza katika maisha yetu. Taomba kila mtu aende mbele za Bwana, alilie Bwana Mungu utende muujiza. Mambo ambayo yamejificha Mungu akaweze kuyafunua ili ya kwamba ukayaone, na Mungu atakapokusaidia kuyaona yale mambo, ako tayari kwa ajili ya kutenda muujiza. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuabudu. We worship you Father, we praise your name God. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Bwana mfalme wa wafalme, naomba siku hii ya leo Bwana nionyeshe mambo ambayo umeyaficha katika maisha yangu. Bwana onyeshe mambo ambayo Bwana siyajui.
Naweza Kristo.
Bwana nionyeshe mambo ambayo Jehova Jireh unataka Bwana udhihirishe wakati utakapokuwa ukitenda muujiza. Oh Mtakatifu wa watakatifu, naomba kwa ajili ya hawa wapendwa, Jehova Bwana Mungu afunulie Jehova Jireh. Bwana waguze, Bwana. Bwana touch their life, oh Jehovah God. Funua yale mambo ambayo yamejificha ili Bwana akaweze kuiona, na watakapoyaona, Jehova, watendee muujiza, watendee muujiza uponyaji, watendee muujiza finance, watendee muujiza kupata kila ambacho wanahitaji. Kuna mambo mengi sana yamejificha, oh Bwana, na ni wewe tu Bwana unaweza kufichua, ni wewe tu Bwana unaweza kuwaonyesha. Oh Jehova Jireh, Bwana fuatilia neno lako, oh Jehova Jireh, ili Bwana kuweza kulitimiza katika maisha yao wapendwa. Oh, itakuwa furaha yangu ewe mfalme wa wafalme, ninapoona ukitenda miujiza katika hii huduma, ninapoona ukitenda miujiza mahali hapa, kwa sababu wewe ni Mungu Baba. Tunapokuita unaitika, tunapokutafuta unapatikana. I worship you, I praise you, O Jehovah God, because you are a miracle working God. Wewe ni Mungu unayesikia na kutenda Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, oh Jehova. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, eh Bwana. Jinsi umesema, oh Jehova Jireh, hao watu Bwana walitaka waone ishara na ajabu, ndipo wakaweza kuamini.
Bwana Jehova Emmanuel, pamoja nisaidie, shike mkono Maana ni baba yetu Emmanuel Bwana pamoja nasi simama kana Bwana tena Yesu ni baba yetu Jehova Bwana Mungu pamoja
Tendea hawa wapendwa, tendea hawa wapendwa, tendea hawa wapendwa, wakaweza kukuamini wewe Bwana. Umenituma, oh Jehova Jireh, mahali hapa, oh Bwana, tenda ishara, tenda ishara, oh tenda ishara, tenda ishara, tenda miujiza, tenda ishara, tenda ishara, tenda ishara, waguze, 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 waguze.
asante Adonai, asante Bwana, asante
Funua yale ambayo Bwana amejificha. Bwana funua mahali hapa. Oh, yote ambayo amejificha Bwana funua, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Katika Isaia 54 mstari wa 10, hiyo ni prayer item number 2, prayer point number 2 kwa ajili ya miujiza na maajabu, sababu tunataka tuombe Mungu ili ya kwamba Mungu atende miujiza. Nataka watu waje hapa wakiwa na ushuhuda kwamba Mungu ametenda muujiza. Isaia 54:10, Biblia inasema hivi: maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wa Mungu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemu. Nataka tuende kuomba Bwana akaondoe milima ambazo ziko katika maisha yako. Unapoangalia mbele unaona mlima, unaona ule mlima ni mkubwa, unataka kuvuka uende ng'ambo ile ingine, lakini unaona mlima. Jinsi neno lake linavyosema, tutadai kupitia hili neno lake ambalo Mungu anasema katika Isaya 54:10 ya kwamba ataondoa milima, atafanya milima iwe nchi tambarare, atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, na atalifuatilia neno lake ili akaweze kulitimiza. Uombe Mungu akatoe mlima, mlima ambao unazuia muujiza wako, muujiza wako kwa sehemu ile ingine, muujiza wako kwa ile ng'ambo ya pili, lakini kuna mlima pale. Unapoangalia hivi huwezi ona muujiza wako, kwa sababu muujiza wako uko ng'ambo ile ya pili. Omba Mungu siku hii ya leo, ukidai katika neno hili lake katika Isaya 54:10 ya kwamba yeye anatoa milima, yeye anaondosha milima, anatengeneza njia hata katika jangwa. Wacha Mungu atengeneze njia katika jangwa yako. Wacha Mungu atengeneze njia katika jangwa yako. Wacha Mungu akatengeneze njia katika jangwa yangu. Mimi nataka Mungu atengeneze njia katika jangwa yangu. Nataka Mungu atengeneze njia katika maisha yangu. Nataka Mungu atengeneze njia katika maisha yangu. Chochote kile ambacho nimekuwa nikimwomba Bwana na kuna mlima umenizuia kuona, naomba Mungu aweze kunisaidia. Mungu aondoe mlima ili niweze kuona ishara na maajabu ambayo Bwana ametengeneza, ambaye Bwana ametaka nione katika upande mwingine. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu Bwana ambaye unatoa milima. Wewe ni Yehova Jireh Bwana. Wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu. Wewe ni Mungu ambaye unajibu. Bwana, ondoa milima katika maisha yetu. Ondoa milima katika maisha yetu. Ondoa milima katika maisha yetu katika jina la Yesu. Oh Jehova, katika jina la Yesu, ondoa milima katika maisha yetu ili tukaone Bwana ishara ya maajabu ambayo Bwana umetuandalia. Bwana, tengeneza njia mahali hakuna njia, tengeneza njia katika jangwa. Oh, tengeneza njia. Natamani kuona kile kilicho mambo ya pili. Oh, Jehova Jireh, ondoa ule mlima ambao unanizuia, ondoa ule mlima ambao unanikinga, ondoa ule mlima ambao unanizuia, ili Bwana nisione muujiza wangu. Nataka kuona muujiza wangu, nataka kuona ishara ya maajabu, nataka kuona ishara ya maajabu katika hii huduma, ee Bwana. Oh Jehova Jireh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ondoa milima katika jina la Yesu. Bwana, ondoa milima, mambo ambayo Bwana naona yakinizuia, mambo ambayo naona yakinizuia kufika ng'ambo ya pili. Bwana, hiyo ndio mlima Bwana. Naomba Bwana katika jina la Yesu, Bwana ukanikumbuke, Bwana ukanikumbuke. Nataka kuona miujiza, nataka kuona maajabu yako, nataka kuona Bwana ukitenda. Oh Jehova, ili nikakushukuru na kuliinua jina lako. Bwana, tenda sawa sawa na neno lako, tenda sawa sawa na neno lako, tenda sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Oh, point number 3, Matthew 19 ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Ule mstari wa 26, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka tuende mbele za Bwana tumuombe Bwana ili ya kwamba Bwana tuondolee ile spirit ya uoga, ile spirit ya kudoubt, ile spirit ya kusema kwamba haiwezekani, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba katika mstari wa 26 akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka siku hii ya leo tuombe Mungu ili ya kwamba yale mambo ambayo yamekaa kama hayawezekani katika maisha yako, Bwana udai afuatilie hili neno lake, Afuatilie jinsi amesema katika Yeremia 1:12 ya kwamba atafuatilia neno lake ili aweze kulitimiza, na ya kwamba yeye anataka mambo ambayo yanaonekana impossible ili ya kwamba ayafanye kuwa possible. Twende mbele za Bwana tuombe Bwana ili Bwana Mungu aingilie, ili Bwana Mungu atuingilie, kwa sababu kwetu wanadamu haiwezekani, kwako inaonekana haiwezekani, kwangu haiwezekani, lakini kwake Mungu inawezekana. Oh Jehova Jireh, katika jina la Yesu, Baba mfalme wa wafalme, Bwana, oh Bwana nihudumie, Bwana nitendee, Bwana yale ambayo hayameshindwa, Bwana tenda, tenda Bwana. Oh wewe ni Mungu Bwana, tenda muujiza Jehova. Oh Jehova Jireh, tenda muujiza Bwana, yale mambo ambayo hayawezekani na yalete kwako Bwana ili yakawezekane. Ni wewe pekee unaweza, wewe ni Bwana unayeweza. Tuondolee roho ya doubt, tuondolee roho ya uoga, tuondolee roho ya uoga katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, fuatilia neno lako, Bwana, fuatilia neno lako, Bwana, fuatilia neno lako, jinsi ulivyokaza macho ukasema ya kwamba kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana, wacha yote yakawezekana katika hawa wapendwa, wacha yote yakawezekana katika hawa shirika, wacha yote yakawezekana katika hawa watoto wako, wacha yote yakawezekane kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tenda ishara na miujiza katika maisha ya hawa wapendwa, nazo sifa na utukufu Bwana zitazidi kukurudia wewe. Sifa na utukufu Bwana zitazidi kukurudia wewe, kwa sababu wewe ni Bwana mwema, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu ambaye tunapokuita unaitika, Mungu unayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Oh Jehova Jireh, wewe ni Baba, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Mfalme, Mungu mkuu, wewe ni Baba mwenye mawezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Prayer number 4. Nataka tuende tuombe kwa ajili ya miujiza za kifinance, kwa sababu tunapitia challenge nyingi, na labda tunapitia hizo challenges kwa sababu hatujaomba. Tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya maombi na Mungu, kwa ajili ya Mungu kutenda miujiza, na Mungu akitenda muujiza on finance, watu wataona na watamsifu Bwana. Wacha Mungu akuinue kutoka pale chini, kwa sababu amekutendea. Philippians 4:19, Biblia inasema, na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. We are going to have a prayer point on financial miracle. Tunaenda kuomba na hili ombi kwa ajili ya miujiza ya kifedha. Kila mtu anapenda afanyiwe muujiza wa fedha. Hata mimi nataka Mungu anifanyie muujiza wa fedha, kwa sababu nikiwa na pesa kuna mambo mengi nitafanya pasipo kustruggle, na ni Mungu peke yake anaweza kunifanyia huo muujiza, ili ya kwamba watu wanapoona watajua ya kwamba ni Mungu ametenda. Anasema katika neno lake, na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wewe uko ndani ya Yesu, na kwa sababu uko ndani ya Yesu, mbona uteseke? Mbona uteseke? Mbona unafuatafuata na madeni? Mbona unafuatafuata na shida? Siku hii ya leo, kwa sababu umejiandaa kwa ajili ya muujiza, omba Bwana akufanyie muujiza kwa finance miracle. Bwana akufanyie muujiza ili ya kwamba utakapofaulu, ili ya kwamba utakapokuwa tajiri, watu watajua ya kwamba ni Mungu ametenda. Udai finance miracle, udai utajiri, uombe katika jina la Yesu, kwa sababu fedha na dhahabu ni zake. Ni yeye pekee ambaye anaweza kukupa utajiri, ni Mungu pekee ambaye anaweza kukupa pesa, ni Mungu pekee anaweza kufanyia financial miracle. Twende mbele za Bwana tumuombe Bwana. Oh Jehova Jireh, Bwana, Bwana, tuonekanie, tutetee Bwana. Tuko na madeni, o Jehova, tuko na shida, mfalme wa falme. Oh Jehova, tunahitaji financial miracle. Bwana, tutendee katika jina la Yesu. Bwana, kutana na haja ya mahitaji yetu. Bwana, tuhudumie o Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Unasema e Bwana Jehova Jireh, you are going to supply to this ministry, supply to these people, supply to this altar for the honor and the glory.
Baba, najua kwamba Kristo utakuwa milango
Bwana, tenda muujiza kwa ajili ya kifinance.
Baba, shetani amefungua, shetani amefungua milango fungua zetu Baba, utafungua, utafungua Baba, tufungulie milango Baba, utakuza
Tenda muujiza e Bwana, tenda muujiza Jehova Jireh, tenda muujiza wa kifinance. Bwana, tenda muujiza. Riches is our portion. Utajiri ni sehemu yetu, kuwa navyo tele ni sehemu yetu. Oh Jehova Jireh, tunadai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tenda muujiza, tenda muujiza Bwana, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza.
fungua Baba, fungua Bwana, nataka Bwana, nataka miujiza Bwana, Baba nifanyie Bwana, ai Baba, naona
Tunapozungumza Mungu kutenda muujiza, mara nyingi sana Mungu anaweza akatenda muujiza.
Bwana kanitendee nitendee Baba, nitendee,
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na shamba lake.
nitendee.
Alipokuwa na shamba lake hakujua kwamba ile shamba lilikuwa na dhahabu. Na wataalamu walipokuja, huyo mtu alikuwa anakaa katika hali ya umaskini, lakini Mungu akaamua kuweka utajiri chini ya ardhi. Mungu ameficha utajiri chini ya ardhi. Unaweza ukajiuliza kwamba mimi niliye maskini, mimi niliye hoi hoi, mimi ambaye sina mbele sina nyuma, Mungu anaweza kufanyaje muujiza ili nikawa tajiri? Kama Mungu ataweka resources katika shamba lenu, kama Mungu ataweka resources katika mahali ambapo umezaliwa, kama Mungu ataweka resources katika kile kitu ambacho uko nacho, na muujiza ufanyike, kuweze kuwa na high demand na price iweze kwenda juu, bila shaka financial miracle itaweza kufanyika. Ule mtu ambaye anasema habari zake, Mungu alikuja akaweka dhahabu chini ya shamba lao. Walikuwa wanakaa katika hali hoi hoi, walikuwa wanakaa katika hali ya umasikini, lakini siku moja ile dhahabu ilipotambulikana, hiyo familia iliweza kuwa tajiri na usiku mmoja. Huo ulikuwa muujiza. Hawakupata utajiri wao katika hali ya kufanya kazi, hawakupata utajiri wao katika hali ya kung'ang'ana, hawakupata utajiri wao katika hali ya kukopa, hawakupata utajiri wao katika hali ya kunyang'anya watu wengine. Mungu alitenda miujiza. Wacha Mungu akawatendee miujiza kama hiyo. Hiyo ni ombi langu ya kwamba Mungu awatendee muujiza. Mungu akupe kitu ambacho kitafanya ukaweze kuwa na high demand, na itakapokuwa na high demand, oh Jehova, bei itaweza kwenda juu, na itakapoenda juu utaweza kuwa tajiri. Kule Tanzania kuna mtu ambaye alikuwa anachimba mawe na alikuwa amechimba kwa muda mrefu, lakini Mungu akamjalia wakati mmoja akachimba jiwe ambalo lilikuwa na thamani. Ule mtu alipochimba lile jiwe ambalo lilikuwa na thamani, hata serikali ilikubali kununua lile jiwe ili ya kwamba iende kuuza. Ule mtu mara si mara akawa ni tajiri. Hizo ndio miujiza za finance ambazo tunaomba Mungu awafanyie. Mungu afanye muujiza ambayo si mwanadamu amefanya, bali ni Mungu mwenyewe amefanya. Na niko na imani ya kwamba Mungu atatenda. Niko na imani ya kwamba kwa sababu umejiandaa kwa ajili ya muujiza, na Yesu mwenyewe amesema ya kwamba hawa watu lazima watendewe muujiza. Naamini ya kwamba Mungu atasikia na Mungu atakufanyia muujiza. Huenda kile ulicho nacho ni tofauti, lakini hata kile ambacho uko nacho Mungu anaweza kufanya muujiza na ukapata financial breakthrough, ukapata muujiza wa finance na ukawa na sababu kwa ajili ya kushukuru Mungu, ukawa na sababu kwa ajili ya kushukuru Mungu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya restoration. Katika Joel 2:25 na 26 Biblia inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madu na tununu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. We are now going for We are going to pray for restoration. Tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kuturegeshea zile miaka zetu ambazo zimeliwa na nzige. Unaona kuna miaka zimepotea. Tunaenda kuomba Mungu atende muujiza. Tunaenda kuomba Mungu akutendee muujiza ili akuregeshee zile miaka zako, akuregeshee zile vitu zako, akuregeshee ile mali yako, akuregeshee kile kitu ambacho kimeliwa na nzige. We are going to pray for restoration. Zile miaka ambazo nzige wameharibu, ule muujiza ambao umeharibika, yale maajabu ambayo yameharibika, zile miujiza ambazo zimezuiliwa, zile miujiza ambazo zilipita lakini hazikukuguza wewe, zile miujiza zilifanyika katika maisha yako lakini hazikuwa na msaada wote. Kila ambacho shetani ameiba, kila ambacho shetani ameharibu katika maisha yako, tunaenda kuomba for restoration, kwa sababu anasema kwamba ataturejeshea kila ambacho kimeharibiwa, ataturejeshea, anaturegeshea kila ambacho kimeharibiwa, kwa sababu anataka kuturegeshea. Lazima tuweze kudai, lazima tuweze kuomba, lazima tuende mbele za Bwana kama prayer point, ili ya kwamba Mungu atende huo muujiza. Tena mbele za Bwana kwa muombe. Baba, katika jina la Yesu naomba ee Jehova Jireh, kama kuna kitu ambacho Bwana, oh Jehova Jireh, kilikuwa kimepotea, naomba Bwana ukanirejeshe. Oh Jehova Jireh Bwana, naomba Bwana for restoration. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Oh Jehova Jireh, kama kuna kitu ee mfalme wa falme tulitaka tukaweza kukifanya, lakini nikachelewa, katika jina la Yesu naomba for restoration. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe. Nakushukuru Bwana na kuabudu Bwana, naomba for urejesho. I pray for restoration, oh God. Naomba Bwana kwa ajili ya urejesho, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Oh Jehova Jireh, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana lihimidiwe, kwa sababu yeye ni Bwana mwema, yeye ni Mungu ambaye tumuita anaitika, tunapomtafuta anapatikana. Oh Jehova Jireh, tunakushukuru Bwana, tunakuabudu, tunaliinua jina lako, tunasema wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Sasa tunaenda kuomba the last prayer point, alafu kisha tutakuwa tunafika mwisho wa ibada yetu. Naamini tutakuwa tumetimiza jinsi tulikuwa tumesema ya kwamba siku hii ya leo tuende kujiandaa na tutakapokutana tutaweza kuomba. Hii prayer point ya mwisho, maandiko yake inatoka katika Isaia 53:5. Nitasoma katika jina la Yesu. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe Mungu kwa ajili ya uponyaji. Tuweze kukemea pepo la ugonjwa, pepo la ugonjwa, pepo la maradhi katika maisha yetu, katika familia zetu, katika watu wa karibu nasi. Biblia inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukasimama na hilo neno ukidai ya kwamba kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kama kuna mtu mgonjwa, udai kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa katika familia kwenu, ukadai uponyaji wake ukisema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu amepona. Kama kuna mtu katika society, katika jamii, kama mtu yoyote unamjua kwamba ni mgonjwa, ukadai uponyaji wake ukitumia hii maandiko katika Isaia 53 mstari wa 5 ya kwamba kwa kupigwa kwake amepona. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alipigwa, Yesu aliteswa ili ya kwamba tuweze kupokea uponyaji, na kwa sababu yeye ashateswa tayari, hakuna haja tena ya wewe kuteswa, hakuna haja tena ya wewe kuhangaika, hakuna haja tena ya wewe kuwa mgonjwa. Ukadai uponyaji wako kutumia haya maandiko. Jinsi nimesema ya kwamba Mungu anafuatilia neno lake.
ili akaweze kulitimiza. Anafuatilia neno lake, na unapoenda mbele zake ukidai kutumia neno lake, hakika na kuhakikishia atasikia na atatenda. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba maisha
Tunaomba kwa ajili ya uponyaji katika maisha yetu. Bwana, naomba Bwana uponyaji kwa ajili ya maisha ya wapendwa. Bwana, naomba uponyaji katika maisha yangu Bwana.
Baba,
Oh, Jehova Jireh, patikana yote ambaye ni mgonjwa.
ikiwa Bwana Yesu Baba,
Bwana, kwa saa hizi namtangazia apokee uponyaji katika jina la Yesu. Hakapokee uponyaji katika jina la Yesu, hakapokee uponyaji.
ponya Bwana,
Bwana, ulipigwa nawe kwa kupigwa, ee Jehova Jireh, tumepokea uponyaji.
Bwana,
Pasiwe na yote ambaye atakuwa mgonjwa katikati ya hawa wapendwa, pasiwe na yote ambaye atakuwa mgonjwa katika familia zetu, pasiwe na yote ambaye atakuwa mgonjwa katika society zetu. Oh Jehova Jireh, kama kuna yote yule ambaye ni mgonjwa, Bwana, naomba ukalitume neno lako ili Bwana likaweze kumpa uponyaji. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mwokozi na unasikia maombi Bwana, unasikia maombi, unasikia maombi na unajibu.
Bwana, ponye Baba, ponye Baba, Baba Mungu Bwana, pamoja nasi wewe katika haya
Bwana, jibu hayo maombi, ujibu hayo maombi, jibu hayo maombi Bwana, katika jina la Yesu, kwa sababu alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
katika Uponye Bwana, damu ya Baba Samaki kwako Bwana, uponye ponya jirani yangu Bwana, ponya familia yangu Bwana, ponya Bwana, Bwana, ponya watoto wangu Bwana, ponya Bwana, ponya watoto wangu Bwana, ponya Bwana, ponya mwili wangu Bwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo hata mwisho Bwana.
Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Oh Jehova Jireh, nimepona tu kwa sababu kuna mtu alipigwa. Nimepona tu kwa sababu kuna mtu alijeruhiwa. Nimepona tu kwa sababu kuna mtu ambaye alipigwa, na kwa sababu alipigwa sisi tumepona. Na kwa sababu ya hiyo nakemea pepo ya ugonjwa, nakemea oh Jehova Jireh pepo ya ugonjwa, nadai uponyaji katika jina la Yesu, nadai kurejeshwa katika jina la Yesu, nadai ya kwamba oh Jehova, wacha uponyaji ukaweze kuwa sehemu yetu, wacha uponyaji ukaweze kuwa sehemu yetu katika jina la Yesu, wacha uponyaji ukaweze kuwa sehemu yetu.
Asante Bwana, kufahamu Bwana, ponyaji Baba, Kristo Bwana, ponya Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kukiamini, amen. Ndugu zangu, dada zangu, nashukuru sababu tumekuwa na wakati wa kuomba, na kwa sababu tumeomba kwa imani, Mungu anaenda kufanya hizo ishara na maajabu katika maisha yenu. Mwamini tu, tofauti tu ni kuamini. Just believe, just believe. Kitu moja napenda huyu Mungu ni kwa sababu kuamini tu, hata usiangalie mimi mhubiri, hata usiangalie kiongozi wa ibada, hata usiangalie mtu yote yule. Just believe. If you believe, you have it. Ukiamini utapokea uponyaji. Ukiamini utapokea muujiza wako. Kwa imani tu na kuanza kushukuru huyu Mungu, utapokea muujiza wako. Mungu atakutendea zile ishara na maajabu ambazo amesema katika neno lake ya kwamba watu hawa wataamini tu watakapoona ishara na maajabu. Mungu akatenda ishara na maajabu katika maisha yenu. Mungu akatenda ishara na maajabu katika maisha yenu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu ambaye tunapomuita anaitika, tunapomtafuta anapatikana. Yeye ako karibu, yeye hayuko mbali. Yeye ako karibu, yeye hayuko mbali. Ndugu yangu, dada yangu, jua tu Bwana ndiye Mungu mkuu, atatenda mambo yote, atakutendea mambo yote makubwa ambayo unataka katika maisha yako. Zile miujiza ambazo umekuwa ukitaka maishani mwako, Bwana ako tayari kwa ajili ya kukutendea, ili ya kwamba zile miujiza zifanyike katika maisha yako, utengeneze atmosphere. Quote maandiko yale maneno ambayo utaongea, ile attitude ambayo utakuwa nayo na jinsi uta overcome unbelief, ili muujiza zifanyike.
Lazima uweze kuflow na Holy Spirit. Roho Mtakatifu anapokuzungumzia uweze kukubali sauti ya Roho Mtakatifu. Niko na imani ya kwamba wale mko hapa siku hii ya leo, baada ya mwaka mmoja mtakuwa na ushuhuda mkuu wa muujiza ambayo Bwana atakuwa amekufanyia. Kama ni muujiza wa finance, Mungu atakufanyia muujiza mkuu. Ile jambo ambalo ni kuu naliona ni kubwa sana na kusumbua, Mungu amenihakikishia kwamba ninaposhiriki nanyi huu ujumbe na kushiriki nanyi katika maombi, maombi yenu haendi bure. Mungu atafanya muujiza. Mungu atafanya muujiza. Kwa sababu atafanya muujiza, naomba tu ukaweze kuenenda na amani ya Bwana. Wacha moyo wako ukaweze kuwa na furaha ya kwamba kile ambacho kimekuwa kikikusumbua Bwana amesikia, atafanya muujiza, na atakapofanya ule muujiza watu wataona, watakapoona watamshukuru Bwana. Tusimame, mfunge kwa maombi. Tusimame. Baba, nashukuru kwa sababu ni Bwana mwema. Baba yangu, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana na kuabudu. You have never let me down. Bwana, umekuwa ukinisikiza. Vile Bwana uliponisikiza nilipoombea ule mtu ambaye alikuwa wazimu na akapokea uponyaji. Siku hii ya leo Bwana, yale maombi ambayo tumefanya mahali hapa yakapate kibali mbele zako. Oh Jehova, katika jina la Yesu, Bwana watendee miujiza. Bwana watendee miujiza. Bwana watendee miujiza. Naachilia miujiza sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miujiza ya finance wakapokee sasa. Receive in the name of the Lord, kwa sababu umeomba na kwa sababu umejiandaa na kwa sababu uko tayari kwa ajili ya kupokea. Bwana, asanti, asante Jehova kwa ajili ya hawa wapendwa. Hawa ndio umeona ni vyema wakaweze kuwa kushiriki katika haya maombi. Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wangu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Tuketi.